Naitwa Mwalimu Abdallah Athumani Ali Simba. Na mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyampaku. Shule hii ilianzishwa mwaka 1997 ikiwa na vyumba viwili vya madarasa na ilihuishwa kutoka shule kubwa ya msingi Muhoro ikiwa na wanafunzi walioletwa hapa kama 300. Mwaka 2011 mimi nilipata madaraka hapa ya kuwa mwalimu mkuu, lakini nilikuta hali ya shule ikiwa na vyumba vinne tu vya madarasa. Lakini katika kujitahidi kupambana na hii hali, mwaka 2017 nilimuomba Waziri wa Elimu Mheshimiwa Joyce Ndalichako kutusaidia kutupatia vyumba vitatu vya madarasa. Basi Mheshimiwa aliniunganisha na mkurugenzi wa TEA, Mamlaka ya Elimu Tanzania. Tukaandika maombi yetu TEA na wakatujibu, wakatupatia takribani milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Na sisi pesa hizo tukaitendea haki, tukajenga vyumba vitatu vya madarasa kama vinavyoonekana uzuri wake na rangi ya kijani tuliweka sambamba na rangi ya majani yetu ya hapa, pamoja na kutengeneza darasa moja ambalo lilikuwa halijaisha, ambacho leo hii tutafanyia mkutano wetu kule wa chama. Alikuwa halijaisha, basi tukalitengeneza na hilo, tukakarabati ofisi ya mwalimu mkuu kwa kiwango cha kisasa kabisa. Vile vile pesa hizo tumetengenezea madawati 53, viti 7 vya walimu na meza 7 za walimu. Pesa hizo hizo tumetengeneza choo cha kisasa cha walimu. Pesa hizo hizo milioni 60 tumetengeneza na mradi mkubwa wa maji wa kusambaza maji maeneo yetu ya shule, ambapo sasa wanafunzi tumewatoa ndoo kutuletea maji hapa shuleni tena hakuna. Maji yanapatikana mpaka kwenye vyoo vyao wanafunzi. Vyoo vya walimu tumeweka maji, nyumba za walimu tumeweka maji. Vile vile yale madarasa manne ya mwanzo ambayo yalikuwa ni machakavu, nayo pia tumeyatia sakafu na tumeyapaka rangi madarasa yote. Kwa hiyo shule yetu imekuwa ya kijani. Labda shukrani hizi nizitoe kwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Joseph Pombe Magufuli, John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa, jitihada zake ndo zimefanya sisi tupate hizi pesa, na ndio maana kwa kulijua hilo tumeandika bango kwamba mradi huu umefadhiliwa na serikali ya awamu ya 5 kupitia Mamlaka ya Elimu TEA, kwa sababu bila serikali ya awamu ya 5 tusingepata haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, tunaishukuru mkurugenzi wa TEA Bwana Bahati Geguze, tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwa sapoti yake, tunamshukuru injinia wa wilaya ya Rufiji kwa sapoti yake, tunamshukuru afisa mipango kwa ushauri wake katika kosi ya kaunti, pia tunamshukuru afisa elimu wa wilaya kwa ushauri wake wa hali na mali, pamoja na kamati ya shule inayoongezwa na Bi Zainabu Saidi kutuongoza vizuri katika shule yetu mpaka kufikia haya mafanikio. La pili ni kwamba shule hii inafanya vizuri sana. Katika miaka mitatu mfululizo shule hii imeshika nafasi ya kwanza na ya pili katika wilaya yetu ya Rufiji, na inatoa watoto kwenda sekondari wengi ambao ufaulu wa wastani wa BRN ni 82 kila miaka yote hiyo mitatu mfululizo, tunazidi miaka asilimia 82 mpaka asilimia 95. Kujituma na kuunganisha, kushirikiana na kamati ya shule na walimu wenzangu. Hatuna makundi, tukalokaa tukalipanga basi tunalifanya, na uzalendo katika nchi yako, kwa sababu usipokuwa mzalendo ukipewa mahela kama haya mamilioni 60 utajiangalia wewe kwanza. Wamesema vyumba vitatu, basi utaweka vyumba vitatu, utabana, zilobaki itakuwa za kwako. Lakini sisi sio hapa tukufanya hivyo hela. Na sasa wanafurahi, wanafunzi wanapata elimu ya kutosha, hakuna tena zamu. Tulikuwa tunaingia kwa shift tumeua hapa. Asante. Wewe nitie mwandishi wa habari nataka
Majina.
Mimi naitwa Mwalimu Selemani Ngasa Omari, ni mwajiriwa intake ya 2015. Nilipofika hapa nilikuta kuna jengo moja lenye madarasa manne ambapo ilikuwa haitoshelezi. Tulikuwa tunafanya shift ya madarasa. Kwa hiyo wengine walikuwa wanakuja mchana saa 4, wengine walikuwa wanakuja asubuhi, wanapishana. Lakini Kwa sasa hivi tunashukuru mwaka huu tumeingiziwa fedha na serikali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu, na tunashukuru ujenzi umeenda vizuri na umeisha mpaka sasa hivi madarasa yamepatikana matatu. Kwa sasa hivi mambo ya shift yale yamekwisha, watoto wanakuja wote asubuhi wanaondoka muda ambao umepangwa kwa pamoja. Kwa hiyo sababu sasa hivi elimu itakayotolewa ilikuwa ni bora zaidi, japokuwa hata hapo nyuma pamoja na changamoto hizo elimu bado ilikuwa ni bora, kwa sababu ufaulu bado ulikuwa uko vizuri, lakini kutokana na sasa hivi kuongezewa madarasa, naamini ufaulu utakuwa mzuri zaidi kupita pale.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ziada Salumu Ngalubure, ni mwalimu wa shule ya msingi Nyampaku, mwalimu mkuu msaidizi. Tunashukuru mafanikio tuliyoyapata kwa kupata madarasa matatu, kwa sababu shule yetu ilikuwa na changamoto kubwa sana ya madarasa. Wanafunzi walikuwa wakuja kwa shifti, wengine walikuwa wanapishana madarasani, lakini kwa sasa tunashukuru wanafunzi wote wanaingia asubuhi. Ila changamoto tulionayo madawati hayatoshi, kuna baadhi ya madarasa wanafunzi wanakaa chini. Kwa hiyo tukipata hilo, kwa hiyo wanafunzi wataweza kujifunza kwa ufanisi zaidi. Wito wangu aendeleze hii miradi, mafanikio yaendelee kwa shule zote, sio Nyampaku.